Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga lilifanya misako na operesheni mbalimbali katika kipindi cha kuanzia tarehe 22 wa 11 2022 hadi tarehe 19 12 2022 na kufanikiwa kukamata vitu na vielelezo mbalimbali kama ifuatavyo: vifaa tiba mbalimbali ambavyo ni mali ya serikali, bunduki moja aina ya Gobore, simu janja 14, simu ndogo 3, pikipiki 10 za wizi au zilizokuwa zikitumika kutendea uhalifu, dawa za kulevya aina ya heroin kete 10, bangi kete 71, pombe haramu ya gongo lita 20, TV 4 na mitungi ya gesi miwili. Vitu vingine vilivyokamatwa ni pamoja na vyuma vya ujenzi wa minara ya TANESCO, spika 2, vitenge, kompyuta, sabufa 4, monita, godoro, panga moja, shoka na makabati mawili ya kuhifadhia chipsi. Lakini pia tuliokota pikipiki 8 na baiskeli 11 ambazo katika mazingira tofauti zilisahauliwa na wamiliki wake maeneo mbalimbali na kutupa kutokana na sababu tofauti kama ulevi na mambo mengine kama hayo. Aidha, kwa kipindi hicho tumefanikiwa kupeleka kesi mbalimbali mahakamani na tunashukuru wenzetu wa idara ya mahakama, tunafanya nao kazi kwa vizuri sana bega kwa bega kuweza kuhakikisha kuwa kesi hizi zinapata mafanikio. Jumla ya kesi 31 tulizipeleka mahakamani ya kesi mbalimbali, kesi za mauaji 3 ambapo pia tulipata hukumu ya kesi 3, kesi za kubaka 8 zote pia tulipata hukumu, kulawiti kesi 3, ukatili dhidi ya watoto kesi 2, kujeruhi kesi 2. Zote hizi zina mafanikio kule mahakamani, watu wamefungwa. Lakini kuvunja nyumba usiku na kuiba kesi 1, pia kifungo kipo, kupatikana na bangi, wizi wa mtoto, kupatikana na mirungi, kumtorosha mtoto, kumpa mimba mwanafunzi. Hii yote inafanya jumla ya kesi 11 ambazo tumepata mafanikio. Pia watuhumiwa mbalimbali tunaendelea kuwashikilia na wengine wamefikishwa mahakamani kwa makosa mbalimbali. Hii inamaanisha mahakama kuu, mahakama za mwanzo na mahakama zetu za wilaya na mahakama ya mkoa. Kwa upande wa usalama barabarani, kwa kipindi cha kuanzia tarehe 19 11 2022 hadi tarehe 18 12 2022 hakukuwa na tukio lolote kubwa la barabarani ambalo limesababisha vifo. Hali ya usalama barabarani imeendelea vizuri, lakini kuna makosa yale ambayo yanapigwa faini. Tumeyakamata jumla ya makosa madogo 2796 na makosa ya pikipiki 937, na yote yalichukuliwa hatua za kisheria kwa kushirikiana na vyombo vingine kama mahakama, LATRA, TANROADS, Bima, Fire na Manispaa. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linaendelea kuwaasa wananchi, madereva wa bodaboda kufuata sheria za usalama barabarani wakati wote na kutojihusisha na vitendo vya kihalifu kwa namna yoyote, hususan kipindi hiki tunapoelekea sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Kwani Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga tumejipanga kikamilifu kuhakikisha kuwa tunasimamia na kuhakikisha kuwa vitendo vya kihalifu ndani ya mkoa wa Shinyanga, ndani ya halmashauri zote 5 vinakuwa havipo. Lakini pia tunaomba wananchi kufika kwenye vituo vya polisi vikubwa vya Shinyanga mjini kwa ajili ya kutambua mali zao kuanzia hapa ninapozungumza, ambazo ni mali ambazo za kuokota. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga tumejipanga vizuri kwenye ibada, tutakuwepo kwa maana ya kuhakikisha ulinzi wa hawa wananchi, ulinzi wa raia upo vizuri, lakini tumejipanga vizuri kwa maana ya barabarani na sehemu zote za mitaa, sehemu za starehe, kote tumejipanga vizuri. Mpango kazi wetu upo vizuri kabisa kuhakikisha kuwa hizi sikukuu zinapita kwa usalama kabisa.
Mpendwa mfanyabiashara, epuka wasiwasi na mawazo kuhusu biashara yako wakati huu wa mwisho wa mwaka. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inakukumbusha kuwasilisha return, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kabla au mnamo tarehe 31 Disemba 2022 ili usherehekee sikukuu yako kwa furaha na amani. Tafadhali, ukiuza toa risiti. Ukinunua dai risiti yenye thamani sawa sawa na kiasi cha pesa uliolipa. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA tunasema Merry Christmas and Happy New Year.